Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Inshallah tunatoa maelezo kuhusiana na hii application ya aya hii. Itakusaidia wewe kusoma Qur'an au kumsomesha mwanao, au katika nchi ambazo hakuna Uislamu isipokuwa Waislamu ni wachache na madrasa za kusoma Qur'an ni chache sana. Kwa hiyo hii ni application ambayo kama utaidownload itakusaidia namna ya kusoma Qur'an. Tuangalie vile inavyokuwa. Tutafungua application hii na sura ya mwanzo itakuja Suratul Fatiha, na inakuwa kama vile msahafu ulivyo peji zake za Qur'an. Maana yake ukipeleka mbele inakuonesha kila peji na inakuonesha kama zilivyo kwenye msahafu. Sasa hapa katika Suratul Fatiha kama utabonyeza kwenye kio chako chini atakuwekea majina ya mashehe. Pana mashehe hapa sita: Abdul Basit As-Samad, Abdullah Ghailan, Muhammad Al-Husari, na huyu hapa Muhammad Ayub, Muhammad Minshawi, Saad Al-Ghamid. Hawa mashekhe hawa juu walioandikwa download, hawa ni kwa ajili ya kusikiliza kisomo cha shekhe aya moja moja anasoma, na mwanafunzi anaweza akamsikilizishia, anaweza akaitikia na yeye. Na hawa mashekhe wa chini hapa kama Abdurrahman Asudes mpaka huyu wa mwisho Yasir Al-Dorsari, hawa ni kwa ajili ya kusikiliza kwa njia ya internet. Ama hawa juu, utakapombonyeza shekhe yoyote na ukaibonyeza aya yoyote katika sura ambayo umeitaka, lazima ijidownload sura nzima. Isha kujidownload, unaweza ukazima data ukawa unaweza kusoma bila ya kuwasha data. Tuangalie wa kwanza, Abdul Basit. Una click aya ya kwanza, halafu unakuja sehemu ya play.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Tumeona inavyosoma. Pia unaweza ukaikariri aya moja zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu. Kwa unataka mejisome aya moja tu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aya, pia unaweza ukamchagua shekhe mwingine, mathalan Muhammad Ayub, alafu ukamwanzisha asome.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Tambua kwamba unaweza ukaikariri aya moja zaidi ya mara 50, zaidi ya mara muda ambao utakaotaka wewe. Mfano Ar-Rahman Rahim, nabonyeza hapa, naweka namba 3 na huku naweka namba 3, kisha baada hapo nakuja katika hii raundi nabonyeza once, one time, alafu okay, alafu nitampa amri asome.
الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم.
Pia utamchagua shekhe mwingine ambaye unaona wewe atakusaidia katika kusoma au kumsomesha mwanao, Saad Al-Ghamid.
الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم.
Pia tunaweza tukamweka Muhammad Mahmud Al-Husari.
الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم.
Aya, unaweza kufanya mfumo huu katika sura yoyote katika msahafu mzima. Hata Kul a'udhu birabbin nas pia unaweza kufanya mfumo huu, Kul a'udhu birabbin nas na sura yoyote nyingine. Unaweza ka click aya unayoitaka wewe.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس،
Ikiwa nataka nirejee aya hii ya pili, nabonyeza hapa An-Nas, alafu naitafuta aya ya pili, alafu na huku nabonyeza tena upande mwingine An-Nas, naitafuta aya ya pili, kisha hapo nakuja kwenye hii raundi, alafu nakuja kuandika kubonyeza once, add time, alafu maelezo yapo ya mwisho, alafu okay, alafu play.
ملك الناس، ملك الناس، ملك الناس.
Nadhani tumeona sharti ya kutafuta aya, lazima uibonyeze ile aya ambayo unayoitaka ndipo itajisoma. Na nitoa tena maelekezo, ili sura uisome au uisikilize, lazima hawa mashehe uwe umewa download wote katika ile sura moja. Mathalan, naonyesha tena mfano, nataka mimi nisome pengine kul huwallahu au kul a'udhu birabbil falaq au kul a'udhu birabbin nas. Nitakapoibonyeza aya, mimi nabonyeza aya ya 5 hapa. Nitakapobonyeza nakuja recitation, lakini sharti ya hii aya ijisome hii sharti ya hii aya, lazima hii sura iwe umeidownload mashehe wote katika wale mashehe sita ambao nimekuonesha.
الذي.
Kwa hiyo ukifanya hivi inaweza ikakusaidia kusoma we Qur'an au kumsomesha mwanao au kuwasomesha wengi. Na tunamwomba Allah tujalie wale ambao watakaoifanyia kazi application hii ni katika hasanati zetu, na Allah awalipe ujira wale ambao watakaoishare application hii na ikawanufaisha watu wengine. Hii unaweza ukachagua sura yoyote katika msahafu na ukafanya hivi. Unaweza ukavutika na shekhe mmoja ukamchagua shekhe huyo huyo ukamsomesha mwanao, Allah atakulipa ujira pamoja na sisi pamoja na wale ambao tutakaoshare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.